Kwingineko ni kwamba wazazi, walimu na wanafunzi kutoka Mbeere Kusini, kaunti ya Embu wamelalamikia hali mbovu ya madarasa katika shule ya msingi ya Kirangi, wakidokeza kuwa hali hiyo inahatarisha maisha ya wanafunzi na walimu shuleni na kutatiza shughuli za masomo. Kulingana nao, madarasa mawili tu ndiyo yamo katika hali nzuri, hayo mengine yakisalia katika hali mbovu. Hii hapa taarifa kamili. Licha ya kudokezwa kikamilifu katika sura ya 4 ibara ya 53 1 b ya katiba ya Kenya ya mwaka 2010, wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Kirangi jimbo la Mbeere Kusini kaunti ya Embu wanakabiliana na hatari ya kutopata elimu ya bure na ya lazima kama ilivyo haki yao, wazazi na walimu wao wakijitokeza kulalamikia hali mbovu ya shule yao.
Hatuna walimu wa kutosha. Shida za staff room, hakuna meza, hakuna kalamu za kutosha. Chaki ni problem. Tungeomba wa viongozi wengine waweze kutujengea madarasa sababu kuna uharibifu wa yanaporomoka sababu yamejengwa kwa matope.
Kwa upande wao, wazazi wameelezea shule hiyo kukosa maji yake, jambo ambalo imewalazimu wanafunzi kubeba maji ya kunywa kutoka nyumbani, huku wanafunzi wakilalamika mara kwa mara kutokana na uchafu wa vumbi.
Watoto wetu wanangonjekanga homa sana kwa sababu ya vumbi. Huku kwetu kuko na mashinda sana. Kwetu hata hatuna maji, maji kwetu ni shinda. Kupata maji kwetu ni shinda. Watoto ndio wanakunjanga na maji shuleni. Huku kwetu hakuna maji.
Akitoa wito kwa wasamaria wema kuwaokoa kutoka kwa hali hiyo mbovu, mwanafunzi wa darasa la sita maarufu grade 6 ameelezea kutoridhishwa kwake na hali ya shule yake, akisema kwamba wanafunzi wamo hatarini ya kuangukiwa na madarasa wakati wa mvua.
Klasi zimejengwa na matope, wakati wa mvua tunapomokewa huko, wakati wa baridi huwa tunatetemeka kutetemeka. Tunaenda choo hazina milango, tunaomba mtujengee choo ziko na milango.
Huku haya yakijiri, afisa mkuu wa kata inayosimamia ECDE pia ametoa wito kwa wasamaria wema kusaidia katika kuinua viwango vya madarasa hayo, wenyeji wakimtaka mbunge wa eneo hilo Nebat Muriuki kuipa kipaumbele shule hiyo katika ufadhili wa NGCDF. James Baraka, Runinga ya KU.